Naam, kwenye mseto wa habari za ugatuzi ni kwamba wanamazingira chini ya mwavuli wa chama cha wakereketwa wa ustawishaji jamii eneo la Mashariki wametoa wito wa hatua za pamoja za kukabiliana na tatizo la mabadiliko ya tabianchi. Kundi hilo limesema kuna ukosefu wa uhamasisho miongoni mwa wananchi kuhusu umuhimu wa kutunza mazingira na upanzi wa miti kama mbinu mwafaka ya kudhibiti athari za mabadiliko ya hali ya anga. Taarifa kamili ni kwenye mseto wa habari za magatuzi.
Jamii katika eneo la Mashariki Augustus Kilonzi wakati wa matembezi ya kushinikiza upanzi wa miti, wana mazingira hao walisema maeneo mengi kame hapa nchini yanakumbwa na athari za mabadiliko ya tabia nchi kutokana na ukosefu wa miti ya kutosha.
Tumekuwa na changamoto ya mvua mara kwa mara, na saa hii elia kama ya kwetu Matinyani, kienda pale hatuwezi kosa chakula ya kukula. Kila mwaka huwa tunapata chakula juu ya mabadiliko ya hewa. Kuna area zingine ambazo sasa tumeanza kuingia like Mwingi, unaweza pata area ni kavu kabisa, ni jangwa. Kienda Mutomo, kienda Ikutha, utapata kuna areas ambayo hakuna miti kabisa. Najua ni kali sana.
Wakati huo huo, serikali ya kaunti ya Nyandarua, chuo kikuu cha Nairobi na tume ya elimu ya juu zimeandaa mashauriano ya mwisho kuhusu mipango ya kuanzisha tawi la chuo kikuu cha Nairobi katika kaunti hiyo.
It is our expectation that before the end of this year, if all goes well, KUCCPS will be able to give us students, and Nairobi University are ready with the staff who will be manning the institution.
Kwingineko, polisi katika kaunti ya Kakamega wanachunguza kisa ambapo mwili uliooza wa mwanamume wa umri wa makamo ulipatikana kichakani viungani mwa mji wa Kakamega, huku sehemu za mwili huo zikikosekana. Wakazi wamesema mwenda zake ambaye aliripotiwa kutoweka wiki 2 zilizopita huenda alilemewa na ugonjwa na kuangukia mtaro.
Huyo mwili huyo ambaye amekufa pale, kuna gunia iko kando yake, na mwili wake upande ya juu kuna hana nguo.
Na watu wanaokabiliwa na maradhi ya uzazi katika sehemu ya Waondo kaunti ya Homa Bay wanatarajiwa kunufaika na kituo cha afya kilichoanzishwa na manusura wa ugonjwa wa endometriosis. Kituo cha afya cha Ngakia Waondo kilichoanzishwa na Edith Amondi ambaye aliugua ugonjwa wa endometriosis kwa muda wa zaidi ya miaka 14 kinalenga kujaza pengo la uhamasishaji, ugunduzi na utoaji huduma za afya ya uzazi.
We could educate our people to create the awareness and also to treat them, because we have so much ongoing and as a country, number one, we didn't have a right connection, or rather we didn't have enough data, or rather the right data to the Ministry of Health for those of us undergoing the chronic conditions.
Hatimaye watoaji huduma za afya katika sehemu ya Navakholo kaunti ya Kakamega wakiongozwa na mwenyekiti wa chama cha hospitali za kibinafsi Dr. Brian Lishenga wamesikitika kutokana na idadi ndogo ya watu wanaojisajili kwenye bima ya afya ya kijamii SHIF kutokana na kiwango cha juu cha pesa wanazohitajika kuchangia kila mwezi. Tilio Marco, Kurunzi Mashinani.